Nafsi yako umeshiriki vipi katika Bunge Bonanza?
Safari hii nitashiriki sehemu mbili. Ya kwanza ni ambayo tumetembea kwa hizi takriban kilomita 5, lakini ya pili nitacheza netball hapa.
Mara nyingi tunajua kwamba mnakuwa na majukumu mengi sana ya kitaifa. Mnavyopata hizi fursa za kushiriki michezo inawasaidia kiasi gani kuijenga miili yenu?
Inatusaidia kiafya, lakini pia inatusaidia kuzungumza mambo nje ya kazi. Kwa mfano hapa nitakapokuwa nacheza netball naweza kuwa na mkaba mtumishi au mtumishi ndo ananikaba mimi. Kwa hiyo atakuwa anafurahi kwamba yani yuko pale anashindana na spika. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli linatuunganisha pamoja, ukiacha tu upande wa afya, lakini linatuweka pamoja kama watumishi wa bunge, lakini pia upande wa wabunge. Lakini hapa tumealika taasisi nyingine mbalimbali ambazo tunacheza nazo. Kwa hiyo kwa upande wa netball sijajua tutacheza na hao na watu kutoka taasisi gani. Ile nayo inatuweka karibu na hizi taasisi nyingine, ni zile ambazo tunazisimamia moja kwa moja, lakini nyingine ni zile ambazo zinatoa huduma hapa nchini. Kwa hiyo tunafurahi kucheza nao, na wao wanakuwa na mambo ambayo wakati mwingine wanauliza mkiwa mnacheza hapa, basi inafurahisha.
Pengine tungependa kufahamu tofauti. Msimu jana na nakumbuka ulishiriki kama mgeni rasmi kitu kama hicho katika viwanja vya Jamhuri, na msimu huu umeamua kushiriki moja kwa moja kwenye michezo hiyo ambayo umeitaja. Tuambie umejipanga vipi, na ukipenda kutoa tofauti ya msimu uliopita na msimu huu, kipi hasa kimeongezeka katika Bunge Bonanza?
Katika Bunge Bonanza kwa kweli tuna kadri tunavyoendelea ubunifu unazidi kuongezeka. Kwa mfano leo michezo mingi imekuwa mingi zaidi kuliko ya huko nyuma. Huko nyuma tulikuwa na michezo kama 18 hivi. Sasa hivi inafika sijui zaidi ya 25. Unaona hapa watu wanacheza ni ingia toa, mchezo ambao hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui ingia toa ni nini, lakini naona hapo kumbe ukikosea ukavuka mstari ndio ingia toa. Lakini pia tumeona leo kuna michezo ambayo imehusisha watu wenye ulemavu ambao wengine wamezuia pikipiki, mwingine pikipiki inapita juu yake. Kwa hiyo huu ubunifu unaendelea, lakini nia ni kuonyesha kwamba kwa mfano hiki kipengele cha watu wenye ulemavu namna walivyoshiriki ilikuwa ni kuonyesha kwamba watu wenye ulemavu pia wanaweza kushiriki kwenye michezo kwa ile ambayo wanaiweza. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba sishiriki kwenye michezo kwa sababu mimi ni mtu mwenye ulemavu. Hapana, lazima aone vile viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza kuvitumia katika michezo ya aina gani.
Pengine mheshimiwa, tuone Bunge Bonanza ikiwa ni mwendelezo.
Kwa kweli ni mwendelezo. Hata hili kama nilivyosema kwamba hawa wadau wetu hawa Azania Bank peke yao tu, hili ni bonanza la pili, lakini wako wadau wengine ambao tumeshafanya nao mabonanza mengi, na nasema ni endelevu kwa sababu tangu tuanze hakuna bunge ambalo tumekaa alafu tusifanye bunge bonanza. Tofauti tu ni kwamba mwamko unazidi kuwa mkubwa kila mwaka, ama tuseme kila bonanza tunapofanya. Kwa mfano la leo mahudhurio ni makubwa zaidi, sio tu ya upande wa wabunge lakini pia ya wananchi. Mwaka huu wamekuja, ama niseme bonanza hili la Januari, wako wananchi ambao wametoka huko kwenye majimbo yetu wamekuja hapa kwa ajili ya hili bonanza na wanakaribishwa. Kwa hiyo ni bonanza la wabunge, lakini pia ni bonanza la watumishi, lakini pia ni bonanza la wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi anakaribishwa, na leo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wamekuja wengi sana.
Kwa
Tofauti tu ni kwamba labda huu ubunifu wa kufanya Yanga na Simba, hii ni mara ya pili tunafanya, kwa maana ya kwamba michezo tunashindana kwa wale watani wawili wa jadi.
umegusia watani wa jadi, na nikikumbuka msimu jana katika kura za michezo yote Yanga waliibuka washindi, ukiachana na mchezo wa kura na mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine yote. Msimu huu hapa kwanza tunataka kufahamu kwenye kuidadisha ile michezo utasimama upande gani na nani ataibuka ushindi kwa mara nyingine?
Sijui mimi kwa sababu huwa napenda haki, ningetamani wawe wanabadilishana. Unajua hata huu utani wa jadi unaendelea ni kwa sababu hizi timu huwa zinakamiana, lakini hawa nao wamekamiana hapo kama mashabiki. Kwa hiyo madam mwaka jana, msimu uliopita ambao ulihusisha huu utani wa jadi walishinda Yanga, basi pengine michezo mingi safari ya shinde Simba, lakini kama akishinda Yanga pia ni njema, kwa maana ya kwamba Simba wajifue zaidi. Kwa hiyo yeah.
Asante sana.
Karibu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.